Monene bwenseye motole omanya abantu Yesu kora wachite guru nigo tochandegete wanchania sabande bono wakenire marwaira mangense yamone natari kowena obe amakweri koira yomokwama Yesu inyorache otoire igoro totimoke. Monene bwenseye motole omanya abantu Yesu kora wachite guru nigo tochandegete wanchania sabande bono wakenire marwaira mangense yamone natari kowena obe amakweri koira yomokwama Yesu inyorache otoire igoro totimoke. Ingake kwaiboletwa kaiborwa n'abantu kero kore korwara kwarwariwa n'abantu esukuru gwasometwa gasomiwa n'abantu arikwe emeremo chibesa konyora owakanwa n'abantu ingirende kere kyao ense yoretogerie mwanyekero bakure kwaeniwa n'abantu enibo yao yonsi yayewa n'abantu ayesika abantu totigo bwerori ense yengo etatole. Tocha ya montonde ime asenseje mambia ya montense ya maene tukoyemanya ayatiga bakogambe bataye no mutaka chinga kichike bono mone naragosesenye kero wakuro moyo tori nagosemeria ago nao bono mone nachakeire. Tocha ya montonde ime asenseje mambia ya montense ya maene tukoyemanya ayatiga bakogambe bataye no mutaka chinga kichike bono mone naragosesenye kero wakuro moyo tori nagosemeria ago nao bono mone nachakeire. Ingake kwaiboletwa kaiborwa n'abantu kero kore korwara kwarwariwa n'abantu esukuru gwasometwa gasomiwa n'abantu arikwe emeremo chibesa konyora owakanwa n'abantu ingirende kere kyao ense yoretogerie mwanyekero bakure kwaeniwa n'abantu enibo yao yonsi yayewa n'abantu ayesika abantu totigo bwerori ense yengo etatole. Yominda senseye tawe chanda chanda menya korengana konyora kwa somonene okogania komuntu una mwanya bantu ori okogania komone nori ogotongete enda yokwegena amane meremo yao omo eriorende nka yao monene koire. Yominda senseye tawe chanda chanda menya korengana no konyora kwa somonene okogania komuntu una mwanya bantu ori okogania komone nori ogotongete enda yokwegena amane meremo yao omo eriorende nka yao monene koire. Ingake kwaiboletwa kaiborwa n'abantu kero kore korwara kwarwariwa n'abantu esukuru gwasometwa gasomiwa n'abantu arikwe emeremo chibesa konyora owakanwa n'abantu ingirende kere.
Yegwana bantu ayesika bantu totigo bwerori ense yengo etatore. Bana bonsi nebyegwa korwa ase Nyasaye tobare nebuya bakine bamumanyete Omonene inwe abana baito gosemeria gwaito timo totiga tomenye ense yaito tochandegete motokonye endagera nase torarare Samuel akaigwera eriogi ri'Omonene oye. Bana bonsi nebyegwa korwa ase Nyasaye tobare nebuya bakine bamumanyete Omonene inwe abana baito gosemeria gwaito timo totiga tomenye ense yaito tochandegete motokonye endagera nase torarare Samuel akaigwera eriogi ri'Omonene oye. Chingaki kwaiboretwe kaiborwa n'abantu kero kore korwara kwarwariwa n'abantu.
Jambo, ni Dennis Onyamo na asante kwa kutufuatilia tangu tuanze toka Kisii Town, tumepita hivyo Nyambera, tumekuja hadi Nyatieko. Huko ndiko Nyatieko, na ni familia ya wenzetu ambayo ina shida kidogo kama zile ambazo huwa tunaangazia kila mara. Ni mama ambaye nilikuwa nimemuona siku nyingine pale General Hospital, na ikawa kwamba kumekuwa shida sana wakati ambapo nimewapromise kwamba nitaweza kuwatafutia njia ya kumpeleka Nairobi, lakini ikawa kwamba kumekuwa na matatizo hapa na pale, hakwenda Nairobi, akarudishwa kwa nyumba. Kwa nyumba amezidiwa na imebidi pia nirudi nipate kuona jinsi ambavyo alivyo na jinsi ambavyo niwataarifu kwamba mwanzo naweza kuwapa update. Ni vyema pia nipate kushare the experience of this family to you, na iwapo pia kuna msaada wowote ambao utapatikana, tutamshukuru Mwenyezi Mungu. Upande wangu hapa wa kushoto ni ndugu ambaye ni mamake ndiye mgonjwa na ndiye ambaye nataka tuongee naye kidogo kabla mama tumpeleke Nairobi. Nataka tuongee naye kidogo, tuambie the experience, ugumu kuna ambako ulipo, hali ya mama jinsi ambavyo ni mgonjwa, alafu kisha baadaye tutapanga safari ya kumpeleka moja kwa moja pale Nairobi tuone kama anaweza kupata usaidizi. Habari brother?
Habari sana, Bwana Dennis.
Yeah. Yes.
Yes, mi kwa majina naitwa Abel Christopher.
Aha. Abel Christopher.
Yeah.
Okay.
Niko na miaka 27.
Okay.
Mi ndio wa pili katika hii familia.
Okay.
Tuko watoto watano.
Watano.
Yeah.
Wengine wako wapi?
Wengine wametoka kidogo kishughuli za maisha tu.
Yes. Yeah.
So mi niko na mamangu kwa hii familia yetu.
Uh-huh. Uh-huh.
Babangu aliweza kuaga last year.
Last year.
No, babangu aliaga miaka 10 ambayo imepita.
Oh, 10 years. What's happened?
10 years ago. Okay, alikuwa tu mgonjwa kidogo, alafu ndio akafariki. Hatukuelewa ni nini ilikuwa shida.
Akafariki. Okay. Aha.
So na mamangu sasa ndiye amekuwa katika hii familia yetu, ameweza kutulinda vile tumekuwa wadogo mpaka sasa hii mahali tumefikia.
Mhm. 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 Okay.
Alafu sasa ika happen kwamba amekuwa mgonjwa kuanzia mwaka wa last year ya April.
Mhm. Last year. Okay.
Yes.
Mhm.
So mamangu venye alianza kuwa mgonjwa, alianza kuonyesha dalili ambazo hazikuwa mzuri, na hapo tulimpeleka mpaka hospitali ya KTRH level 6.
Mhm. Mhm. KTRH.
So tulipompeleka huko, madaktari wakaweza kumwangalia vizuri, wakampima, alafu wakaonyesha kwamba kwa kweli ako na shida na ameathirika kidogo.
Okay.
So hapo ndipo
Ni lini mliweza kumpeleka pale KTRH?
KTRH tulimchukua last year mwezi wa 4.
Last year mwezi wa 4.
Yes.
Okay. Last year ndo mlimpeleka akapimwa na akapatikana kuna shida ipi?
Yes. Yeah. Okay, wakati aliweza kupimwa, vipimo vilichukuliwa
Mhm.
huko Kisumu, akapimwa ile vipimo inaitwa biopsy.
Mhm. Mhm.
Wakati hiyo nyama kidogo ilitolewa kwa uzazi wake, ikachukuliwa huko Kisumu, tukaambiwa tungoje majibu.
Mhm. Mhm. Mhm.
So majibu yalipokuja baada ya mwezi mmoja, iligundulika kwamba ako na ugonjwa wa saratani, cancer of the cervix, huu mwezi wa 5 sasa.
Mhm. Okay. Mhm.
Sasa ilipofikia hapo, kila mmoja kwa familia yetu alipata kushtuka sana, kwa sababu huu ugonjwa si ugonjwa kila mtu alikuwa anatarajia.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa tulisema tu kama imekuwa hivyo, basi tukaweze kurudi nyumbani tuone vile tutafanya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Huko KTRH ambao walitupatia majibu, walituambia kwamba ugonjwa amepata wa saratani ya uzazi wake, sasa itabidi achukuliwe Kenyatta ndiye aende kufanyiwa matibabu huko.
Mhm. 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 Mhm.
So tuliposikia hivyo, hatukuwa na namna yoyote.
Mhm. Mhm.
Tuliweza kurudi nyumbani kama familia, tukajicomfort vizuri,
Mhm. Mhm.
tuka organize, tukafanya fundraising.
Mhm.
So ya kijiji, ya kijiji na family members sasa sote tulikuwa.
Mlifanya ya kijiji ama kwa family members? Mhm. Aha. Okay. Mhm.
So tulipofanya tulipata some funds kidogo, at least tuka raise some funds, alafu akachukuliwa Nairobi KNH mwezi wa 6.
Mhm. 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 Okay.
So alipochukuliwa huko KNH, alienda akabook appointment akapewa, na zile funds tulipata kidogo
Mhm. Mhm. Mhm.
iliweza kutusukuma kidogo.
Mhm.
Alafu sasa ndio akaanza matibabu mwezi wa 7.
Okay.
Hiyo ndio date sasa alikuwa, hiyo ndio tarehe alikuwa amepatiwa appointment ya kwenda kuanza kufanyiwa matibabu.
Yes. Mhm. Okay.
So ugonjwa wake ambao ulipatikana, hii cancer of the cervix, haikuwa imeenda sana venye madaktari waliweza kutuambia.
Mhm. Mhm. Okay. Kwa stage 1 maybe stage 2.
Ilikuwa stage 2B.
Mhm. Okay.
So na hapo sasa madaktari walituambia kwamba tusikuwe na hofu sana kwa sababu haujaenea ama hujasambaa katika mwili.
Okay. Aha, mwili wote.
Yeah.
Okay.
So at least kuna chance anaweza saidika na matibabu yake yapo.
Mhm. Mhm.
Yeah. So Kenyatta akaanza matibabu, session ya kwanza venye alifanya, tulifanya na zile funds zetu za zenye tulifanya mchango huku, kwa sababu sisi kama familia hatukuwa na uwezo kabisa. So akaenda akafanyia matibabu mwezi wa 7. Alipofanyiwa matibabu akafanyiwa akarudi nyumbani tena. So unajua kuna zile sessions. So akafanyiwa first session mwezi wa 7, akarudi nyumbani, akapata kwamba at least anapata nafuu kidogo.
Mhm. Mhm. Mhm.
So tena akabukiwa, akapewa appointment ingine, arudi tena next month.
Mhm. Mhm.
So hizi appointment tuanzie kutoka mwezi wa 4, hizo subsequent appointment zimekuwa baada ya kila mwezi.
Mhm. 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 Mhm.
So mwezi wa 7 akatibiwa, akarudi nyumbani, akaambiwa aende mwezi wa 8.
Mhm. Mhm.
Mwezi wa 8 akaenda akatibiwa, akarudi nyumbani.
Mhm.
So hivyo hivyo mpaka mahali imefikia mpaka sasa. So zile changamoto ambazo tumeweza kupata kama sisi familia,
Kabla ya changamoto imekuwaje mkajipata kwenye hospitali ya General?
General, the latest ama
Yeah, latest this one, the one that I came to Fista.
so latest ni hapo mwezi wa 4.
Mm.
Okay, ni tukiangazia pale mbeleni wakati alikuwa anafanyiwa matibabu, alikuwa anafanyiwa huko Kenyatta.
Mm. Mm. Mhm.
Alafu sasa this year alikuwa amebukiwa appointment ya kurudi Kenyatta mwezi wa 4 tarehe 15, but hakuweza kuenda kwa sababu ya hii tatizo ya pesa, alafu na changamoto ya hizi za pale na pale corona.
Mhm. Kwa sababu Mhm. Corona. Mhm.
So kwa sababu ya hiyo alizidiwa sana, tukaweza tu kumchukua level 6.
Mhm. Mhm. Mhm.
So level 6 wakati tulimchukua amekaa huko, amekaa kama mwezi mmoja.
Mhm.
Na wakati tuliweza kuangalia vizuri, madaktari walisuggest kwamba the best way ya kumsaidia huyu mama ni achukuliwe arudi huko Kenyatta mahali alikuwa. So hatukuweza kurudi huko kwa sababu hatukuwa na fedha za kumchukua huko.
Mhm.
So sasa ikabidi amefunguliwa kutoka huko baada ya huko kwa mwezi mmoja akarudi nyumbani.
Mhm. Mhm.
Yeah. So hapa nyumbani tumekuwa na shida, amekuwa mgonjwa bado. Lakini sasa tunashukuru kwa vile nyinyi mmekuja tuone kama kuna usaidizi gani mnaweza mkatoa.
Okay, sawa sawa. Kule hospitali I think ilikuwa juzi eh?
Ilikuwa juzi.
Tumejaribu kusunguka sana. Tukajaribu kuongea na watu wa ambulance, tukajaribu kule ambako tulikuwa tunaweza, lakini hatukufaulu kwa sababu kuna sheria zile ambazo zimewekwa nyingi nyingi kwamba gari haziwezi ikatoka kwenye kaunti hii kwenda kaunti nyingine kama Nairobi, alafu kuna hiyo transfer.
Ni hivyo, ni hivyo.
Ni nini kile, I think walitusumbua sana, walikuwa wanataka referral letter.
Ya, walikuwa wanataka yes.
Tukajaribu kutafuta, lakini ni kama mwisho hatukufanikiwa kwa sababu ya hizo sheria. Ndio mkasema kwamba labda tuchukue gari ambayo itakuwa private, tuone kama tutamsaidia mama.
Yeah.
Mimi nimekuja leo kwa sababu nilikuja nyumbani.
Hamukuweza kumpeleka Nairobi kwa sababu ambazo ulinielezea, nami nikakubali na nikangoja kwamba wacha ningoje na labda jibu la pili. Sasa ni kama alikuja tena kazidiwa kwa nyumba.
Alizidiwa sana.
Aha.
Okay, tuseme kwamba usiku wa kuamkia leo mama ameumwa sana.
Aha. Mhm.
Na sasa unajua ule ugonjwa wa saratani kunaisha hizi shida wanakuanga nazo za bleeding.
Mm. Yes.
So like amekuwa akibleed, tumejaribu kushughulika pale na huku na pale, lakini sasa ni kama bado anazidi kuzidiwa tu.
Mhm. Mhm. Okay.
Yeah.
Na nilikuwa nimelipia damu kama two, unaziita, is it points?
Pints, yes.
Yeah, I just paid for two, lakini ikawa kwamba zimechelewa kutoka Kisumu kwa sababu ya ni ku clean ama ni kufanya nini?
Yeah.
Kuna mambo sielewi kwa sababu sijasomea mambo na udaktari.
Okay, damu ukishalipia, kuna ile kitu wanaitwa screening.
Mhm.
So inachukuliwa tuseme kama ni Kisumu, inafanyiwa screening, alafu inakuja mgonjwa anaweza kuwekewa.
Mm. Mhm. I think mashine za huko zilikuwa na tatizo kidogo, na kwa sababu kuna mambo mengi na virusi vya corona, so lazima damu iangaliwe vizuri kabla mgonjwa apate kuwekewa, lakini ikawa kwamba imechelewa kidogo na mgonjwa ashatoka hospitali.
Yeah.
Sasa leo nimekuja tupate kumpeleka hospitali Nairobi kule ambapo kwa request. Maana request yenu ilikuwa kwamba mpate njia ya kumpeleka Nairobi kwa sababu mmejaribu mpaka imeshindikana, na mimi nikasema kwamba wacha nijaribu ndio tuone kama tutapata njia ya kumpeleka Nairobi.
Ya kumpeleka Nairobi.
Nashukuru niliongea na marafiki, nikaongea pia na kikundi changu cha Smile, wale ndugu ambao tuko pale, na wakakubali kwamba kama ni mambo na transport they can just care for that one, but we didn't know kwamba kuna matatizo mengine makubwa yale ambayo labda hatukuwa tunajua.
Okay.
Kama tungempeleka mgonjwa labda hiyo siku tungefaulu tupate ambulance tumpeleke, labda singeyajua haya mengine kwamba kuna matatizo, maana hatukuweza hata kufanya conversation, singeweza kujua kiundani kwamba maybe kuna matatizo makubwa makubwa yale ambayo kama sasa nimeona kwamba nyumba hapa hamna, nyumba nyingine pale imezeeka vibaya, na hata tuseme upepo ukikuja vizuri utaenda na mabati. Ni kama baba alienda akaacha matatizo makubwa sana.
Matatizo mengi sana.
Alikuwa anafanya kazi
Babangu alikuwa anafanya kazi company, alikuwa anafanya kazi kwa company.
wapi? Aha.
Ya, lakini sasa venye alianza kuwa mgonjwa, hiyo kazi yake ikakuwa ni tatizo kwamba hawezi akaenda tena.
Aha. Ni hivyo. Na mama hajakuwa akifanya kitu.
Na mama naye ni mkulima tu hapa nyumbani, ya na biashara hizo tu za mboga huku za chini chini.
Hii ya mboga tu.
Yeah.
Okay, nyumba ni yako hiyo?
Nyumba ni yetu, tulijengewa na baba yetu.
Aha. Oh, hii ndiyo kama Isaiga.
Yeah, ndio hiyo sasa.
Okay. Unalala hapa?
Mimi nalala hapa na ndugu yangu.
Oh, mko wawili ni mandugu.
Okay, mandugu tuko, niko na mandugu wanne, mmoja ako Nairobi katika zile harakati za kujitafutia.
Wane. Za kujitafutia.
Ya, na mwingine ndio mkubwa, yeye amejenga huko chini, anakaa na familia yake, lakini sasa yeye ni mwana bodaboda.
Halafu. Aha. Aha. Okay. Wewe unakaa hapa.
Mimi nakaa hapa na ndugu yangu huyo mdogo ambaye ni last born.
Okay.
Yeah.
Na mambo ya masomo umefika wapi?
Mi mambo ya masomo mamangu ameweza kunisaidia, manake wakati babangu alikufa tukiwa form 2, aliachia mama mzigo.
Mhm.
Kwa sababu huo wakati tuseme mandugu zangu wawili walikuwa shuleni na mimi nilikuwa shuleni huo wakati.
Mhm. Mhm. Mhm.
So mama ameweza kutusaidia hivyo, tumesoma katika shule ya sekondari, tukamaliza, alafu nikakuja nikakaa nje kidogo kama miaka 2.
Mhm. Mhm. Mhm.
Njia ikatafutwa, nikachukuliwa college.
Mhm. College.
Mi nimesomea udaktari, nimesomea udaktari.
Kabisa kabisa. Mm.
Yeah.
Umemaliza?
Nimemaliza huu mwaka.
Udaktari una vitengo labda, daktari wa mifugo, daktari wa
Udaktari wa binadamu ambaye anaitwa clinical officer.
binadamu,
So mi nimefanya clinical medicine.
clinical officer. So umemaliza vizuri na ukapita.
Nimemaliza vizuri, nikapita.
Aha.
Sasa inastahili nichukue license yangu ambayo sijachukua mpaka sasa hivi.
License. So kwa sasa tuseme huwezi fanya kazi kama kutapatikana na kazi mahali.
Sasa hivi kazi ikipatikana mi nitafanya.
Utafanya vizuri.
Nitafanya vizuri kabisa.
Okay, lakini sasa hauna license utafanyaje?
Sina license manake sijaenda kuileta kutoka Nairobi, sababu sikuwa na zile, kuna zile fedha ambazo mtu anatumika kufanya registration, 9,500.
9,500 ndo pesa imekosekana ndo uchukue license.
Ndio imekosekana nichukue license yangu.
So kama ungeipata Hiyo 9,000 ungekuwa ushaichukua.
Ningekuwa nishaichukua, alafu na mimi nianze kung'ang'ana kutafuta kazi.
Aha. Tafuta kazi.
Ya manake huwezi kufanya kazi kama huna hiyo license.
Basi kama una license.
Yes.
Okay.
Yeah.
So ukipata kesho utaendea.
Nitaendea na mimi nijitume katika hizi nyanza za kutafuta kazi kama wenzangu, nione kama nitafanikiwa nipate kazi niweze kumsaidia mamangu.
Mhm. Aha. Okay.
Mm.
That's great.
Okay.
Sasa nataka kama naona kama wanajiandaa tupate kumpeleka hospitali na jinsi ambavyo mlikuwa mmesema kwamba mnataka mambo na transport afike Nairobi.
Mm. Okay. Mhm.
Tumefanikiwa kwamba transport ipo na atafika Nairobi, kutoka Nairobi apate kushughulikiwa.
Asante sana.
Sasa sijui kama mna pesa ya kumshughulikia akiwa Nairobi, kwa sababu kuna yale mambo ambayo atahitaji kama hospitali, kuna vitu vingine ambavyo mnaweza mkatumwa, sijui kama kuna pesa za kumshughulikia Nairobi.
Kwa sasa hivi kama familia tumejaribu kushughulika sana, lakini sasa pesa hazijafanya nini, hazijafanya kutosha.
Eh. Mhm. Mhm.
Kwa sasa kwa vile brother yangu mkubwa hapa hivi ndio mwana bodaboda katika zile shughuli za kujituma kuendesha pikipiki, tumeweza kupata kama shilingi 7,000, 7,000.
Mm. Mhm. 7,000. Sasa 7,000 itamsaidiaje?
Ni kidogo sana, ni kidogo sana kwa sababu hizi matibabu zake anafanyiwa kama kununua dawa ni expensive sana, ni expensive.
Mm. Mhm. Okay.
Sasa hizo tuseme hiyo 7,000 tuseme ni ya dawa moja hata haitafanya kushughulika kwote venye kuna stahili.
Dawa moja. Na sasa tuseme akienda Nairobi ataikana akae muda gani?
Akienda Nairobi huko kutakuwa na shughuli mingi kidogo, maanake anastahili aende aongezewa damu.
Eh.
Kisha ongezewa damu, si kwamba anaenda kuongezewa damu Kenyatta.
Mm. Mhm.
Kuna hizi hospitali za kando kando, these peripheral facilities, ndio anaenda, at least anaenda aongezewa damu kwa sababu alikuwa ana bleed sana, sasa itabidi ameongezewa damu mingi.
Yes. Mhm. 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 Okay.
So sijajua kwamba ni sababu ya bleeding, yes.
Sababu ya bleeding na nandi them. Okay.
Yeah, so damu yake sasa iko chini kidogo.
Iko chini.
So akienda hizo hospitali zingine before aende Kenyatta, hizo ni pesa zingine.
Mm.
Sasa ni kama hiyo 7,000 hata itaenda huko na isitoshe.
Okay.
Mm.
Na nani anaenda naye?
Mwenye naenda naye ni cousin yangu, alafu na kuna relative mwingine wanaenda naye.
Mhm. Sasa kazi ndio anaenda kumchunga Nairobi.
Cousin yangu.
Okay.
Yeah.
Ah, mbona kwenda?
Mi sikuweza kuenda sababu niko nyumbani katika zile harakati za kuona kama maybe tutatafuta njia moja ya kutafuta pesa, ya kutafuta pesa alafu ndio tukatume kwenda huko.
Oh, so umebaki kutafuta. Okay. Okay.
Mm.
Sasa kile labda nitapakisha kutoka kwa fare, transport, kile ambacho kitapaki kidogo, nani ambaye atakana apewe?
Nikipewa ni tuendelee kushughulikia mamangu baada ya kutokuwa na shida yote.
Utamshughulikiaje ukiwa nyumbani?
Watakuwa wanapiga simu, nasema kwamba maybe kiwango fulani cha pesa kimetumika na sahii kuna kiwango cha pesa kinatakikana, so nitaweza kumtumia kwa njia ya M-Pesa na hamna shida yoyote.
Eh. Uh-huh. Kinatakikana. Mm. Mhm. So una prefer kwamba upewe kile ambacho itapatikana, then utakuwa ukichannel wakiitisha unawapa.
Yeah, ninawapatia.
Okay.
Yeah.
Haya. Basi mpenzi mtazamaji, basi kuna mambo mengi katika miji, kuna ambako tunapita mengi sana na hatuwezi tukayashughulikia tukayamaliza, lakini kuna ambako tunafikia na siku kwa siku kile ambacho kidogo tunapata tunashukuru Mwenyezi Mungu. Ndugu, nilipata ripoti kwamba mama anataka usaidizi wa kwenda Nairobi, na nikaweza kuongea na ndugu wakaweza kutusaidia na kile kidogo ambacho tulipata. Kwa sasa tulitafuta ambulance ikakosa, lakini sasa tumeamua kwamba apate kwenda na gari ya private Nairobi na apate kupata matibabu ikiwezekana, kwa sababu ni kama huku nyumbani Kisii kuna mapungufu ya kupeana uponyaji wa kutosha kutokana na ugonjwa wa saratani. Mwanzo nikiongea karibu ulisikia kwamba kuna ambako tunapita magonjwa huwa yanayopata watu wale ambao labda wako chini sana. Ukiangalia familia background iko chini sana. Ndugu alimaliza, na ukiangalia nyumba yake kule ambako analala hapa utaona mapungufu. Sasa ombi langu kama kawaida huwa mie naomba kwamba kungepatikana uwezekano kama una chochote ambacho umeweka mahali. Huu ni wakati wa corona, tunaelewa kwamba wengi hawana pesa kweli, lakini kile kidogo ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia na kuna buheri wa afya yako uko sawa, tafadhali tupate kubebeana mzigo ili tupate kusaidia wale ambao wenzetu wako chini sana. Na ombi langu lingine, hii balance ya huyu jamaa nayo acha tu tumlipie tu hiyo pesa ipatikane, apate kuchukua license yake na apate kupata kazi. Na ikiwa uko mahali na unaona kwamba kuna nafasi mahali, Ya kazi hospitali, iwe private, iwe ni hospitali ambayo ni kubwa, tafadhali tafadhali naomba kwamba upate kumkumbuka huyu brother. Tapeana namba yake kule mwisho apate kupata kazi, naye apate kuchukua ule mzigo ambao babake alipata kuachia njiani. Sijui kama by the way, mko na MCA
MCA yako.
anaitwa?
MCA wetu anaitwa Vincent Kitene Ochoki.
Oh. Umejaribu kumwelezea kama kuna tatizo hapa ndo tusaidiane?
Mara ya kwanza kabisa tukikuwa na hiyo fundraising alikuwa ametusaidia kidogo, lakini sasa tuliweza kushukuru. Alikuwa ametoa shilingi 10,000.
10,000.
10,000 na ni kitambo sana mpaka wakati wa leo.
Ni kitambo.
Ya tuseme
Yeye labda alienda kasahau, kajua mama amepona, na mmejaribu kumfikia tena?
kwa sasa hivi tena kuna wale maajenti ambao wako nao, tumejaribu kuongea na wao. So sijui kama tukiwatuma hii ripoti na hatujui sasa.
Ripoti kama ifiki ama inafika. Sawa sawa, lakini kama alitoa basi tutashukuru, na kio kwamba atapata ombi ili kwamba tena tutahitaji msaada, akitoa pia tutafanya nini?
Nitashukuru.
Tutashukuru. Basi kile ambacho kidogo ambacho kimebaki nitawapatia 25,000.
Yeah, thank you very much.
25,000 labda imsukume hizi siku mbili tatu, na labda kama wale wenzetu ambao wanaangalia video zetu, kama itawezekana kwamba mtu aguzwe na ukute kwamba kuna 1,000 2,000 ameweka mahali apate kutusaidia pia, tutafanya nini?
Nitashukuru.
Tutashukuru. Kile kidogo ambacho tunapata sie tunashukuru, kile kidogo tu, hatuhitaji vingi, lakini kwamba tutapatikana na vingi vya kutuma, tafadhali tusaidie na mama apate msaada wa kupata madawa. So nilikuwa nasema kwamba kama serikali ama county wangeweza kuweka mikakati na wagonjwa kama hawa wa magonjwa ambayo ni magonjwa sugu wapate kushughulikiwa, bado itakuwa vizuri, but tunaomba kwamba iwe hivyo. Naomba nikutumie hiyo 25,000,
Nitashukuru sana.
alafu muhakikishe kwamba mama ameweza kushughulikiwa. Basi mpenzi mtazamaji, ikiwa kwamba na wewe kuna chochote cha kutoa, tutashukuru. Pate mama apate kushughulikiwa. Ugonjwa wa saratani ni ugonjwa ambao unakula pesa, unakula kila kitu, na unaona kwamba hamna kitu hapa. Sasa sijui ugonjwa unahitaji nini hapa, lakini Mwenyezi Mungu naye tumuomba apate kuingilia kati, hali ipate kuwa shwari. So kwa sasa wacha tumtoe mama, apeleke kwa gari, apeleke Nairobi na apate kupata matibabu. Kule ambako ulipo, waombea wagonjwa kama hawa, naombea Kisii yetu, ombea familia zetu, magonjwa kama yapate kupita mbali, kwa sababu ni magonjwa ambayo kweli yanatatiza sana. Na washukuru nyote ambao mnatutazama na kutufuatilia na mnatoa msaada kila siku. Yule mtoto alishughulikiwa juzi, tulikuwa huko, ameweza kushughulikiwa, hali yake sasa hivi imethibitiwa tu vizuri na ako sawa. Bado uvimbe unaendelea kuisha na tunamwamini Mwenyezi Mungu kwamba mambo yote yatakuwa sawa. Tuliweza kuraise kitu kidogo around 225,000 ya kusaidia huyo mtoto, na kwa sasa hivi bado pesa inatakikana. Nitawaletea hicho clip cha huyo mtoto mpate kutazama, na kama kuna kule ambako mtaweza kumpost pia itakuwa sawa. Kwa wale ambao walitoa ni sawa, na kuna grupu nyingine ambayo inaongozwa na Brother Dennis ya so mtoto ya hali yake ni nzuri, na watu wetu mahali mlipo, may God bless you. Mzee yule ambaye alikuwa na shida alikia kwa chuma kwa miguu, bado tuko katika harakati za kufanya mipangilio apate kwenda nyumbani, lakini sasa ninavyozungumza leo tena daktari alisema kwamba atakuwa hospitali pale Kistamaren for the next 21 days akiendelea kuangaliwa ndo hali yake ikuwe vizuri ndo arudi nyumbani. Tuliweza kununua wheelchair nzuri ile anaweza kaa, anaweza enda aja hapo, na itakuwa ikamsaidia sana wakati huu ambapo hali yake inaendelea kushughulikiwa. So brother, patiana namba yako ya simu.
Umasikini ni mbaya wapendwa, umasikini ni mbaya wapendwa. Umasikini inaweza kufanya uitwe jambasi, hata kama hujawahi ibia mtu.
Umasikini inaweza kufanya uitwe mchawi hata kama hujawahi kuroga. Unaweza kuitwa muizi hata kama hujawahi kuiba. Unaweza kuitwa muizi hata kama hujawahi kuiba. Wanaweza kukuita jambazi hata kama hujawahi kosea mtu. Umasikini mbaya, umasikini mbaya. Lakini Mungu hadharau mtu. Yeah. Lakini Mungu hadharau mtu. Sikia mpendwa, Mungu hadharau mtu. Sikia, nasema Mungu hadharau mtu duniani. Kusoma umesoma, kusoma umesoma, lakini umasikini na kukumba, lakini umasikini na kukumba. Umetembea maofisi, walio na pesa wanalipa hongo upati kazi. Nafasi yako inachukuliwa na mwingine sababu ya umasikini jamani, sababu ya umasikini jamani, sababu hauna ongo. Unarudi nyumbani na vyeti vyako, unarudi nyumbani na vyeti vyako mama, unarudi nyumbani na vyeti vyako ndugu. Umasikini mbaya inaweza kufanya uchekelewe, inaweza kufanya udharauliwe, inaweza kufanya uchekelewe jamani. Umasikini mbaya nasema, lakini Mungu hadharau ni mwaminifu, lakini Mungu hadharau yeye ni Baba mpendwa, Mungu hadharau mtu. Nasema Mungu hadharau mtu duniani. Wamesahau Yesu aliteswa ili tupone. Wamesahau Yesu aliteswa ili umasikini iishe. Wamesahau Yesu aliteswa ili nipone. Utajiri wote ipo kwangu, utajiri wote ninayo.
Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Smile Foundation, Enkoro y'Omogusii. Oh, Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Yeah, Smile Foundation, Enkoro y'Omogusii. Tiga tubwatana maboko tukonyane mwanya getinge.
Omogusii bwensi.
Tiga tubwatana maboko tukonyane mwanya getinge.
Ee, korwa Irianyi.
Asoboko ngubole
Ee, naboigo.
aseme chandere
Mobwaterane.
Oyo tabwati omwabo obwate muramomo.
Anchana mwensi
Oyo obwate omwabo obwate koboko changa.
buna bweanchete.
Nyora konyo yomino.
Ee. Ere karoche.
Chi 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 chi. Inyora ng'a isponsor ya Smile Foundation ninche amo naye.
Burning Gospel. Oyo nomoroberio bw'enchiri egosamba umera nanche Pro Dennis Onyamo kera rituko ria Jumamosi nkoretera emeroberio ende enkabuneye. Subscribe ase channel yetu ya Prophecy Hour Official TV erinde onyare kwenyorera emeroberio ere morero morero y'enchiri. Ando Mwamogusii TV.